Lakini nini njoko kule nje lakini eh?
Kaka Ale, haoni mwenye kunapiga majoku manjanja yetu?
Che, Ale, unavyona momiza. Twambie kwanza mwenye kona tupigia majwe kunyumba.
Si ni bora ule mwenda wazimu wa mkijiji.
Bora?
Wazimu yake tena napanda sana.
Bora?
Unasema nani? Bora. Munipatie kwa mapapangu. Munipishe kwanza niende mutosha mwele bazimu, ni muziule kwanza mumpaka hata tubiaka tena kupiga manjio kumanjanjangu.
Si pole pole. Sabuni.
Ah!
Anduka mie. Vinanichekesha hivi. Siaona kama unaweza kunacheka sana.
Nini?
Ale, nona furahi vraiment.
Ilikuwa vya kufurahisha. Ule mwanamke kweli ni mwenda wazimu tu. Alikuwa anashambulia kila mwanapita pembeni yake na kwa lazima aseme ni muuaji.
Ima?
Ale.
Na kaanza lalamika kwa sauti kubwa asema na kuyamuua.
Yesu.
Watu wengi walikuwa na mzunguruka wakaanza kumchekea na kumzomea.
Ale kaka yangu. Kusema kweli situation haiko hata ya kufurahisha.
Vraiment mina musikilia huruma sana. Kubenye nilisikiaka juu yake. Ule mwanamke anapaswa kuwa iko na vidonda vya ndani venye kutokana na mambo mabaya. Sasa yenyewe ilimufikiaka wakati angaliki kijana.
Yo, bya huruma.
Imagine wakati batu ya jamaa yake balibauaka bote. Tangu ile wakati alingiaka mwa ile hali na kila wakati sana kumbuka ile vidonda ndani natonekana. Anaanza pata hallucination na kuona picha bale bauaji wenye baliwaka jamaa yake yote.
Oh, masikini wa batu. Inaonekana hayapataka msaada yenye naweza msabusha ile shida.
Ndiyo.
Naelewa kama ile njo inaweza tuma aonekane saa vile mwenda wazimu na kufanya vitu vya mbaya mbele za watu.
Vraiment.
Hakuna, ni mwenda wazimu tu.
Ndiyo Ale, uko na sheria. Juu kuko benda bazimu ya mingi sana benye banakwaka na ile comportement ye ule mwanamke iko nayo.
Sabuni.
Ni benda bazimu tu njo banakwaka na ile makomportement ya vile mwa hii kijiji.
Ndio.
Hapana sabuni.
Lakini nafikiri ingelikuwa mzuri watu waendelee kumwepuka.
Njoo vile, njoo vile.
Wala kama haiko vile bakamate bamufungie quelque part.
Aha, njoo pale.
Mie sikubaliane na we hata kidogo.
Ndiyo. Aho.
Mi naamini napaswa kuwa ni juu ya hivi vyenye unasema njo ilishindikana pone ile traumatisme yenye namsumbua. Hii ya watu kumubagua, ya watu kumutupilia, njo inatuma vidonda vyenye konavyo murwa haiponi. Na njo maana iko najikomporte vile.
Selo mie probleme haiko mwanamke mgonjwa.
Njo vile.
Meni weye kaka Ale.
Mie siko mubi yake.
Ndiyo.
Ndiyo we mwenye unashindwa kuelewa kama huyu mwanamke anastahili msaada sana.
Uyana na mama, lakini mnaweza kuwa na sherehe.
Ndiyo.
Me probleme sasa, hali niliona mule mwanamke hawezi kuwa na uwezo wa kujigharamia gisi na stahili.
Mie nazani matunzo ya vile ama gharama ya assistance psychologique ingipasha kuwa kwa bure.
Njoo kisi na stahili.
Leta njo lipashwa gharamia batu wenye kuwa na vidonda vya ndani.
Voilà.
Juu ni kupitia batu wenye kuwa na afya nzuri, benye kuwa stable psychologiquement, njo banaweza tumika juu ya maendeleo ya mwingine.
Ndi
Surtout ça.
Na ingine serikali inapashwa imiza watu kuhusu malali yenye kutokana na vidonda vya ndani ama traumatisme.
njoo vile sasa.
Ndiyo, njo vile.
Vraiment.
Juu wakati bale watu wanashurulikiwa haraka wanaweza ishi maisha ya kawaida.
Ndiyo.
Tukae pamoja, tukae pamoja, tukae pamoja.
Tuma maoni yako kwenye namba hii 09 77 021 000.
Ni ujumbe la shirika Care kwa ushirikiano na La Benevolencija.